Timu ya Lamata Leah kama tulivyokuambia mwanzo wako wengi sana. Tumemaliza kupiga story na Mutra, lakini tuko na Mkukila, my brother.
Yeah.
Unavaje?
Safi mzee wangu, safi.
You look so good.
Yeah, shukrani sana.
Kama dawa.
Kendrick kabisa. Shukrani sana mzee wangu.
Umependeza sana mzee wangu.
Shukrani sana.
Nani ambaye amehusika kusimamia muonekano wako leo?
Kuna mtu tu fulani special ambaye ameniandalia na amenipangia kwamba utavaa hiki, utavaa hiki, utavaa na hiki.
Okay.
Yeah.
By the way, mnafanya vizuri sana kwenye tamthilia zenu.
Shukrani sana. Yeah.
Wewe na Zayllisa ni familia.
Familia kabisa, yani familia from the scratch kabisa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Natamani kujua leo mnajisikiaje kuwepo hapa na kitu gani ambacho mnategemea kukiona?
Kwanza mimi niseme kwenye maisha ya kujitafuta, ya kuaso mpaka kufikia hatua hii ni Mungu mwenyewe amebless na tunamshukuru sana kwenye hilo, lakini pia nina furaha kuona msanii ambaye pia nimemsaidia, maana nimemshika mkono na mimi ndio nilimtoa nilipotoka nikamleta Jua Kali mimi.
Okay. Okay. Exclusive kabisa.
Yeah, exclusive kabisa, nikamwonyesha na Ramatalea baada ya kupelekea utafuta casting, so akapita. Kwangu ni furaha sana kuona mtu ambaye nimemshika mkono kila siku anazidi kukua, na namwombea heri nyingi sana katika siku yake ya leo na Mr. Manara. Mungu ambless sana kwenye kila kitu, kwenye kila hatua.
Kuna kitu kimoja nataka kukijua, Mkukila.
Yeah.
For the first time Zayllisa anakuja kuambia bana, siku fulani tarehe 18 nitakuwa na engagement na nini na nini. Mliamini kwa uharaka au mlikuwa mnachukulia kama masiara?
So kwanza ilikuwa issue ya pictures natembea videos zile na nini, lakini baadaye hajaambia official, lakini mimi kwa sababu naongea naye sana mara kadhaa ndo akanigusia bana, pana jambo langu, Mungu akibless nafikiri nitakuja kuitangaza official, lakini tunakugusia juu juu kwamba kuna issue ya kuvishwa pete na ile mchumba yake na nini ya.
Mlikuwa hajawahi kuambia. Okay? Okay.
So aliniambia, lakini baadaye ikaja kwa official na tukatangaziwa, so tukaamini kwa sababu mtu ambaye tunamkubali na tunamsikiliza. Yeah.
Sawa, bwana, mimi naomba ukapumzike.
Yeah, shukrani sana.
Ukipita hapa nadhani kuna meza hapo kwa ajili yenu.
Yeah. Yeah, shukrani sana brother.
Haina noma.